Na Mwarabu Mweusi, nina bahati kila nikifika uwanjani hapa nakutana naye. Leo ana lipi la kuzungumza? Sijui, tumsikilize hapa. Lakini wewe unayefuatilia Laxy TV, uliona kile alichozungumza siku ya dabi na kilichotokea. Leo ana lipi la kuzungumza? Tumsikilize. Mambo vipi?
Shwari.
Kwema.
Kwema.
Mwarabu Mweusi, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Leo unatuambia vipi?
Leo goli tatu. Leo goli tatu, ushindi upo, unyama ni mwingi leo. Ya, ukimwangalia hata mshabiki wote wa Simba leo toka nyumbani, anakuja kuiangalia timu yake, yani anakuwa na furaha. Anakuja ataona pila biliani, pila kachori. Kwa hiyo kwa kifupi ataenjoy leo. Yeah.
Ndio, lakini tunaona mtani tayari ameanza na kupoteza gemu magoli matatu.
Mimi kila siku nasema kwamba mwanaume, sisi wanaume, si kila siku tukienda kule lazima tunajua jinsi ya kucheza nao Waarabu. Na jana kuna watu niliwaambia huyu Yanga leo anaingia na pia anataka kupigwa goli tatu. Watu wakanifikiria kama masiara. Nikasema kwamba akienda kufunguka, yani kiama itawakuta, na kweli walikuwa wamefunguka, wanaonyesha mpira, kitu kilichowakuta ni kiama. Kwa hiyo sisi hapa hii mechi leo tunaitaka, mechi ya umuhimu sana leo. Kwa hiyo na wachezaji wanatakiwa wakishaingia uwanjani wajitume. Hawa mashabiki waliokuja leo ni mashabiki wa 12, wanakuja kuiangalia timu yao. Yaani yaliyopita yamepita, tugange yajayo. Kwa hiyo leo tunafungua mkurasa mwingine. Kwa hiyo
Mwarabu Mweusi, nikukatisha, una kawaida ya kusema unatabirigi tunacheza na timu fulani leo tucheze nao. Siku ya dabi ulisema leo tunacheza na EF leo. Leo unacheza na ASEC Mimosas. Unaweza ukazungumza nini hapa?
ASEC mimi kwangu, yani sasa nakuja uwanjani, yani hawa ASEC yani kama tuseme kama anacheza na Galaxy. Yes, yeah. Yani naiona kama nakuja kucheza na Galaxy kwamba yani leo pila biliani, pila kachori leo litaonekana. Kwa hiyo leo sisi tunataka tuone hawa nani hawa sasa kama tunacheza na Galaxy leo. Sisi leo tuna uchungu. Tumetoka kupokea maumivu makubwa, wametuwekea mabango, lakini yale mabango leo hayatambi tena.
Lakini mpaka leo mnasema kwamba wanasema hamna timu. Wanasema kuna watu wanasema Simba haina timu kwa sababu hivyo zile tano zile za mtani zikaleta mambo mengi, fukuza kocha, lakini leo nadhani mnaweza mkaa mpo na kocha mpya leo.
Kocha mpya yupo na atakuwepo jukwani, ataiangalia timu yake, na kwamba kama kocha yupo anaiangalia yule kocha amesajiliwa kwa hela ndefu sana, na yule kocha ana CV kubwa sana. Kwa hiyo ujue kwamba Simba ni timu kubwa na ina pesa na ina watu. Kwa hiyo ndio maana tukakaa tukaangalia nani wa kumleta. Waliongea watu mengi sana, watamleta Uchebe, sijui Kishingo, anarudi nani huyu yule aliyotoka Yanga yule huyu nani huyu Nabi.
Nani huyo? Profesa Nabi.
Kwa hiyo watu walikuwa wanaongea mengi sana, lakini sisi ni Simba yetu kwa tunajua nani wa kumleta. Jana wamekuja kumwangalia yule kocha, ana CV kubwa sana, na hao rangi ya nyoka ndio wanamjua yule kwamba yule kocha ni nani, sababu alichukua kombe kwa hao hawa. Kwa hiyo sisi leo tunakuja kucheza hapa kama tunacheza kama na Galaxy goli tatu, na mimi nasema kila siku kwamba Kibu ni mchezaji mkubwa, alikuwa anasemwa sana, lakini kwa kiwango alichoonyesha sasa hivi ni kikubwa sana. Na Kibu nasema kuna zawadi yake ipo na nitampatia kiasi cha 400,000 ipo, na gemu ikisha ya nitampatia. Nilisema ile gemu ya Simba na Yanga, alisema nikifunga goli nitampatia ile pesa yake.
Akifunga goli.
Sikuwahi kuona naye.
Fikisha hiyo.
Sikuwahi kuona naye, na ule kutokana na ule uchungu nilikopo nao sikuwahi, nikaamua kuondoka, lakini ile pesa yake ipo. Kwa kutokana mimi kila nikiweka ahadi basi ile natekeleza.
Kwa hiyo alishafunga, pesa ipo.
Ipo. Nilisema
Nikajua leo.
kwamba Kibu akifunga ile game nitampatia pesa yake. Sikuwahi kumpa. Niliweka ahadi, sababu ukishaweka ahadi unatakiwa utekeleze. Ile pesa yake ipo, na endapo nikikutana naye basi nitampatia pesa yake ya 400,000. Kwa hiyo cha kuomba mashabiki waje kwa wingi, tuje kuishangilia timu yetu. Tukishashinda, sio imeshinda Simba, ni taifa lote. Kwa hiyo Tanzania mzima. Kwa hiyo sisi tuje kushabikia timu yetu, tuipe sapoti, mpira utaonekana, pila biliani, pila kachori, lote litaonekana. Yeah.
Na neno la mwisho kuelekea mchezo huo unazungumza vipi?
Neno langu la mwisho kuhusu gemu ya leo, ili gemu la leo mpira utaonekana, nani wachezaji wataonyesha kile kitu walikopo nacho. Kwa hiyo ndio maana narudia tena kwamba nimesema kwamba iliyopita yamepita, tugange yajayo. Kwa hiyo yeah.
Okay, sawa, mimi nakushukuru sana Mwarabu Mweusi.
Asante sana.
Takutafuta baada ya mechi.
Nashukuru lakini
Nimeshikilia hapo kwenye unacheza na Galaxy.
ya
Siku ile nilishikilia kwenye EF.
alafu nilisema kwamba unajua nikuweka na ahadi hii game nikishinda nitakupatia kiasi cha 100,000.
Mimi Mwarabu nitakutafuta. Afu nataka unikabidhi mbele ya hii tukiwa live.
Haina shida, nitakupatia pesa yako.
Okay, sawa, shukrani sana.
Haya, nashukuru sana.
Nashukuru.
Majirani!